Yes, TZ Trends tumefunga safari mpaka kwenye ofisi za mrembo, na of course kitu ambacho kimetufanya pia tusogee hapa ni kutokana na the way ambavyo ameinvest kwenye ofisi yake mpya kabisa na ni Poshy Secret. Mambo vipi?
Poa, karibuni.
Asante sana.
Niambie.
Ofisi nzuri.
Asante sana. Thank you very much.
Tungependa kufahamu kuhusiana na yani what was behind this, yani ulikuwa unafikiria nini wakati unaanzisha hii?
Actually, hapa kuna biashara nyingi. So kuna dry cleaner and laundry, and then kuna this general store. So kuna hii Poshy Secret ambayo kwenye general store nauza strainers. Kuna vitu vingine nafungua on like this January in like mwakani ndo nafungua duka lingine. So hapa kuna dry cleaner na laundry. So it was my dream muda mrefu, but nikopo nimebanwa na uzazi, sio niseme ulezi, but right now I'm free, so yeah.
Okay. Hii ukiangalia mtu akikuangalia wewe ulivyo alafu anaona hey, like Poshy ameanzisha dry cleaner serious.
Yeah. It's not easy, lakini it's a good business. Biashara nzuri.
Okay. So far tangu ambapo umeanzisha mpaka sasa hivi umeshaanza kuona labda matunda yake ama hukutegemea?
My people are supporting me, like I'm really appreciating. Yani inaenda vizuri, namshukuru Mungu. Yeah.
Na hii ni kwa watu ambao labda wapo karibu na hapa ilipo ofisi yako ama?
No, ni kwa watu wote. Watu wanatoka mbali kuja, so inatia moyo. So it's going well. Namshukuru Mungu.
Nimeona hapa kuna picha za mtoto wako.
Yeah.
Mtoto mzuri.
Asante. Ananipa nguvu nikiwa namwangalia.
Okay. Alafu nimezoea pia kuona watu wengi maarufu watoto wao wanaanzishiwa account za Instagram, wanapowaposti wanawatag na nini, lakini wewe mbona kama haufanyi hivyo, unamposti tu?
Well, I think ni her choice. Nataka hiyo ije kuwa uamuzi wake mwenyewe. Akiamua kuja kufungua account atafungua. Mimi sikufunguliwa account, so ataamua, akiamua atafungua.
Wewe hana account.
No, hana. I don't even post her that much. Simpost sana pia.
Okay, tuachane na hiyo. Mimi ningependa kufahamu pia kuhusiana na investment ya hapa, yani ni kiasi gani ambacho umeinvest hapa?
Well, if I say how much itakopo, well, not okay. Lakini ni kiasi kikubwa, sio kikubwa sana. Yani ina take a huge amount of money, lakini sio ya kupitiliza. So let me just end there.
Ni kitu ambacho labda ulikifikiria kwa muda gani mpaka kufikia sasa hivi, yani umeamua sasa kuanza rasmi?
For some years actually. For some years, kwa sababu what I want to do is even bigger. This is just naanza, so ni muda mrefu. But namshukuru Mungu sasa hivi nipata nafasi na uwezo wa kufanya.
Ina maana watu watakuwa wanashangaa, kweli Poshy jamani, hizi hela atakuwa yeye mwenyewe ndo alianza kujichanga changa ama kuna mtu mwingine?
Muda mrefu, definitely it's all me. This is all me.
Mbali na hii, ulikuwa unafanya labda biashara gani before ambazo zimesaidia kupush kuanzisha biashara kubwa kama hii?
Well, Poshy Secret imeanza 2020, no, 2019 nikopo na duka pale, lakini baada ya unajua ujauzito na nini na nini nikawa nimefunga. Kwa hiyo before that I was just selling waist trainers, nikafungua duka la lingerie, but nikafunga, so now nimeanza tena hapa.
Okay. Umeniambia kwamba actually ni muda wewe aliku inspire sana kwenye biashara yoyote ukaona inabidi ni come up na kitu hichi.
If I being her, like kama nakuwa honest, Victoria's Secret. Victoria's Secret, like I admire her, I admire everything she does. That's what I want. That's why naitwa Poshy Secret. And I want to be like her. Yeah.
Sawa. Pia ningependa kufahamu kuhusiana na Poshy kama Poshy, watu sasa hivi wanakuchukuliaje? Ukiangalia Instagram yako ni Instagram kubwa, watu walikuwa wanaona tu ni kama sister fulani hivi ambaye anaposti tu picha for fun, lakini sasa hivi una biashara yako ambayo watu wanaifahamu. How they take you?
I think they're taking it well, hopefully. Yes, natumaini wanaichukulia vizuri. And it's good to know kwamba kuna watu wanakuwa inspired. Yeah, so that's it.
Okay. Ndoa ni tamu sana.
Ndio tamu. Yeah, it is.
Hebu waelezee wanawake ambao mpaka sasa hivi hawatamani hata kuolewa.
Kama watamani kuolewa wasiolewe, sio lazima. Sio lazima. Mi siwezi nikamwambia mtu aolewe. There's nothing, sio there's nothing special, lakini sio kitu cha lazima. Mtu ataka kuolewa asiolewe, lakini anayetaka kuolewa it's a good thing.
Comment za watu sasa hivi wanasema kama Poshy mbona hatumuelewi, alikuwa ameolewa lakini sasa hivi kama hawaelewi kama mpo karibu tena na yule mtu ambaye alikuwa.
Kwa sasa hawaelewi nini hapo ndo sielewi. Mi sijaongea kitu chochote. Sasa sijajua hawaelewi nini. Mimi maisha yangu yako really private. Kwa kunielewa ni kazi. Yaani wakijitahidi kunielewa itakuwa ngumu sana.
Ina maana haujaachika Poshy?
Kuachika mimi nitaachikaje jamani? Well, I don't want to talk about it, lakini mtu naona asisumbuke sana kunielewa. Maisha yangu yako private. So whatever is going on in my life, unless I decide to share, hakuna mtu ambaye anaweza kawa na jibu la uhakika. So my family, hata mtoto wangu simpost sana. Yani familia yangu huwa I like to keep it private. Yeah.
Ni ndoa yako ya kwanza?
Ndio, jamani mimi mtoto mdogo. Yeah, ndo yangu ya kwanza.
Ni kitu gani ambacho kilikufanya uwahi kuolewa hivyo?
I would say I always desired a family. Napenda familia. Yeah, ndivyo.
Mtu anaweza akasema pengine Poshy amewahi kuolewa haraka kwa sababu labda jamaa alimuoa na wadhifa na ndio ambaye amekuinvestia hapa na vitu kama hivyo. Kuna ukweli wote?
Not really. Mimi siko after money hivyo. Zo ana hela. Yeah, he's good. Lakini hiyo haikuwa sababu. Huwezi kuolewa na mtu just because ana hela. Kuna vitu vingine sana, yani vingi sana vya consider before money. Kwa hiyo sio sababu.
Unaweza ukashare na sisi ni kitu gani special zaidi ambacho kimekufanya uolewe naye?
He makes me happy. Yeah.
That's all.
Ananifurahisha.
Kwa mtu akikufurahisha tu kwako it's okay.
No, ananifurahisha, mzuri, ana care, ana hela. Well, hiyo sio sababu ya kwanza, lakini pia ana uwezo and ana akili, vitu vingi. Na mapenzi pia.
Okay. So far sasa hivi pia watoto wa kike wamekuwa waoga sana kuingia kwenye ndoa ama kuingia kwenye mahusiano kwa sababu ya ukionekana mtu maarufu mtu atataka labda kukutumia tu kwa ile jina, kwa sababu Poshy ana jina na vitu kama hivyo. So far kwako wewe unaichukuliaje hii?
Hicho kitu kipo actually. Kuna mtu anataka tu awe na mahusiano na wewe, so umweke kwenye spotlight. Lakini pia huwezi jua. I think huwezi jua kwa sababu hamna mtu anakufuata anakuambia mimi nataka tu niwe na wewe ili unajua sijui kiki au nini. So unajua hivi vitu unatakiwa uombe sana. Me pray a lot. You need to pray. Yeah, you need to pray. Mimi ndio tunachosema.
Ulishawahi kufikiria labda kuingia kwenye modeling zaidi?
Modeling, not really. Not really. It's not my thing.
Lakini mtu akikuangalia Poshy kwa mwili uliokuwa nao, the way ulivyo na nini, walitamani labda pengine kukuona huko zaidi.
Modeling. Do I look like a model?
I mean, kwenye modeling ni kubwa.
I know, but
Kwa hiyo sio kwa upande labda wa kutangaza mavazi na nini, lakini labda kuna videos na vitu kama hivyo.
I would say it's not my thing. Sijaelewa, maybe sijaelewa unamaanisha nini, lakini if it's modeling as the way najua, it's not my thing.
Okay. Movies.
Movies, yeah. I like movies. I think I can act. I can act. I might do a movie later. Naweza nikaja kufanya movie.
Okay. Sasa hivi kuna tamthilia nyingi ambazo zinaendelea, waandaaji wapo akina Lamata na nini.
Yeah, I like that.
Walishai kukutafuta maybe kufanya nayo kazi?
Yeah, talk to some, lakini nilikuwa busy, but next year probably, Mungu akipenda, I might do something.
Kweli unaweza kuigiza?
Najua kuigiza, napenda na kipaji, basi tu I've been busy, lakini soon.
Ulishai kufanya labda?
Zamani. Sijaifanya series, lakini if I want to, naweza nikaifanya.
Okay. Yaani ulishai kuigiza kwenye huko kipindi uko shule nini?
Yeah, I have. I have actually. Lakini as I said, nikiamua kufanya movie seriously, I can do. Because I know I can, yeah.
Maisha sasa hivi pia yamebadilika sana. I mean, digital platforms zimekuwa na nafasi kubwa sana, na mara nyingi watu wamekuwa wakitumia baadhi ya picha za watu ambao kidogo wana muonekano mzuri kama wewe Poshy, wanatumia Instagram, wanatumia picha zako na nini. Ilishawahi kuleta shida yoyote labda?
At first, yeah. At first, yeah. Kwa sababu kama mimi kama nina like fake pages, watu wana fake pages with my name and my pictures wengi sana. Watu wanatapeli hela. Hadi page yangu ya biashara kuna fake page pia. So kila kitu na post mtu anaposti pia, alafu watu wanamtumia hela. Then at the end of the day inakuja kutafutwa mimi.
Yeah, yani matatizo ni mengi, lakini sasa what can you do? Kuna vitu vingine ni kazi sana kuvicontrol.
Ilishai kupeleka labda mpaka polisi, pengine labda mtu alitaka kwenda kisheria zaidi?
Hatujafika huko, ile imefikia hatua ya unajua kujibizana na nini na nini, lakini polisi no, hatujafika huko.
Comment kwenye picha zako labda ilishai siku moja ukasoma comment ukaona mbona mtu kama kani attack sana.
Zamani kuwa najali. Sasa hivi mtu acomment anachotaka.
Umeshazoea.
Nimezoea. At first I was like, okay, nachanganyikiwa, but now whatever, I don't really care. Mimi najua mtu anaye comment vibaya kwenye page ya mtu afu amjui ni mtu tu mwenye maisha magumu, like maisha yake mwenyewe yanamsumbua, so I don't really care. Yeah.
Na family maybe.
Familia yangu wamezoea, hawajali kwa sababu wanajua mimi ni mtu aina gani, so yeah.
Kuna mean video ilikuwa Harmonize anaongea kama anakukaribisha hivi kwenye gang yao, familia yao, na hii ni baada ya kuonekana DJ wake akiwa amevaa t-shirt ambayo ina picha yako.
Okay.
How was it? Yani nataka kufahamu mna ukaribu wowote labda?
With who sasa?
I mean DJ7 mpaka Harmonize kuweza kurecord video na vitu kama hivyo.
Yeah, tunajuana, I'd say. I know the guy, yeah. We know each other, I would say.
Ile picha kuwepo kwenye t-shirt ni wewe ambao umempa t-shirt maybe ama
No, he actually made those, akanitumia, and I was like, okay, they're nice. So he said, I'm actually going to wear it. I was like, kama unavaa sawa, ni nzuri. So yeah, that's all. Hakuna kitu kingine. So
alikuletea wewe t-shirt yako naye ambayo ina picha?
no, hajaniletea lakini namdai. But yeah, it's a good thing. It's love. So I'm happy if he does that.
Yaani ilikuwaje mpaka mtu anatengeneza picha kama hivyo? Hakutoa sababu yoyote?
I think unajua, si niweke vipi? Si niweke vipi? Si kitu mtu kapenda. Mbona tunavaa t-shirt na picha za Beyonce au Chris Brown or somebody? Ni kawaida tu.
Nikakutana na comment yako pale kwa Harmonize ukaandika bwana I love you Harmonize, mwenyewe alikuwa ameandika.
I actually ameniambia we love you, so I cannot say kwa sababu we love you ni wingi. Sasa mimi if I mean I love them back, I would still say I love you. Sijamaanisha I love Harmonize. I just meant I love the gang. Yeah. Ndio hivyo.
I mean, Konde Gang wewe yani upo nayo karibu kwa yani kwa vipi yani?
Well, I know Harmonize, I know huyo DJ7, namjua. So we talk. They're good people. So yeah, that's
Nashangaa hawajawahi kukuona labda kwenye event zao zozote kama ni mtu wa karibu.
Harmonize's events. Nimewahi kuwa kwenye event stuff. I've been there. Yeah.
Event gani ulikuwepo?
Last time nimeenda kwenye event ya Harmonize ikopo ni album yake ya 2020 ya anazindua Mlimani City, I think. Yeah.
Afro East.
Afro East, yes, I was there.
Mbali na hapo hakuna tena ukaribu wote wewe na DJ7.
No, we talk. We talk. I would say he's a friend. Yeah, kuna karibu tunaongea.
Haijaleta shida kwenye familia yako, I mean mtu wako ambaye uko naye?
Kidogo. Kidogo lakini ni mwelewa. Ni mwelewa kwa sababu hakuna kitu kingine kinachoendelea. So he understood. He understood that.
Alitake vipi yani baada ya kuona ile? Yani ali react vipi?
Well, nilimuonesha kati amenitumia before hajapostiwa. So I was like, he's a good friend. Like he's a good friend. Alafu unaona tu ni mapenzi, unajua mtu kaamua. So yeah, I appreciate it. Hakuna kinachoendelea, so akaelewa. Yeah, so that's
Kwa jinsi ambavyo wewe umepambana, ukimwona labda mwanamke mwenzio anakata tamaa kabisa, yani wewe unaichukuliaje?
kwenye nini?
I mean anakata tamaa labda kwenye biashara, kwenye maisha yake na vitu kama hivyo.
I would say hakuna kitu ambacho, hakuna situation ambayo ni permanent. Mimi ndio hicho kitu nimegundua. Sio kwenye mapenzi, sio kwenye pesa, sio kwenye nini. Yaani hakuna kipindi utakuwa na furaha au ufanikiwe muda wote. Yaani kwenye eneo lolote lile. Wala hakuna kipindi utakuwa na maisha magumu that like utakuwa na maisha magumu hivyo, yani au una heartbreak utakuwa na, so I would say it's just a matter of time. I would still say don't give up. Like it's just a matter of time. That's what I tell people. That's what I actually tell myself. Kuna muda unajua tunapitia vitu vingi, unaelewa. Matatizo sio tu pesa. Nazo ni mengi, lakini mimi kitu nachojuaga ni kwamba hakuna kitu ambacho hakina mwisho. Still, so yeah.
Ulishai kupitia hard time hadi ukasema mimi kweli Poshy wa kupitia haya?
Yeah. Yeah, I have.
Kila mtu anapitia hard time hapa duniani.
Ilikuwaje?
Siwezi elezea, lakini yes, I've been there. Yeah, siwezi elezea, lakini we've all been through some things ambacho vina to break. So yeah.
Okay. Mradi wako huu labda pengine umeshaweza kuajiri watu wangapi mpaka sasa hivi?
So far I only have, I would say, four. But mwakani, kwa sababu nimesema nitafungua duka kubwa zaidi, hopefully nitaajiri watu wengine. Yeah.
Sawa. Na branches labda haujafikiria kufungua branches sehemu tofauti?
I just started in haina hata miezi 2 na mwezi. Kwa hiyo still nitakuwa na branches, lakini nahitaji kujipa time. Nahitaji kujipa time mpaka mwakani. Definitely nitafungua branch nyingine, lakini for now it's too early. I need to run this first, ikae vizuri, then
Na hawajatokea labda watu ambao wametaka kushirikiana na wewe kwenye
wao wametokea, lakini I want to do this alone. Yeah, unajua mambo ya pesa, well, it's not really guaranteed. Yani kufanya unatafuta tu ugomvi ambao, so if you can do it alone, sometimes it's better to do it alone. Yeah.
Unazipenda pesa sana.
Napenda pesa, hamna mtu ambaye hapendi pesa. So yeah.
Lakini so ingekuwa vizuri zaidi kama ungepata watu ambao wakainvest na nini, mkaweza kushare.
If I need more investments, definitely nitatafuta mtu ambaye anahitaji nisaidie, lakini kwa sasa I'm okay, I can stand alone. Yeah.
Ni mtu ambaye labda unapenda sana burudani?
Mimi, yes.
Ni kitu gani ambacho mara nyingi ukikaa wewe kama wewe huwa kina take time yako ama kama relaxation na vitu kama hivi?
Movies.
Music au fuatilii?
Ah, nafuatilia, lakini movies first, then music. Ah, napenda mziki, unajua mziki nasikiza siku nzima. Naweza nikawa nafanya kazi right now na just nasikiliza, au kwenye gari lazima navyokuja njiani nasikiliza. Lakini movies is something I like kuangalia. So yeah, when I have like ule muda niko free naangalia movies.
Okay. Movie gani umezifuatilia kwa mwaka huu 2021?
Nyingi, nyingi, I've watched so many movies.
Tajia tatu.
Currently naangalia inaitwa, I've watched Squid Game, sijui nizo nazikumbuka majina haraka haraka. I've watched, hiyo ni series lakini I've watched, is it What Is My Name? Sijui ni ya Kikorea. Ingine inaitwa bana nimesahau, Hellbound? Unaifahamu?
Hello?
Hellbound, I think Hellbound. Ni ya Kikorea pia, iko Netflix. Yeah. So I've watched so many movies. Siwezi kukumbuka.
Sawa. Na playlist ya nyimbo ambazo labda unazisikiliza sana?
If I show you right now, mi nasikiliza nyimbo za Injili muda wote.
Nini?
'Cause mi ni mlokole. If I show you my phone right now, let me show you.
Okay.
This is all I listen to. Nasikiza YouTube yangu ina nyimbo za dini. That's all I listen to.
Mara nyingi huwa unasikiliza ngoma kutokea YouTube moja kwa moja.
Yeah, nasikiza YouTube moja kwa moja. So this is my worship songs. And this is all I listen to every day.
Okay.
So that's it.
Ina maana Bongo Flava haufuatilii kabisa?
No, nasikiliza. But nikiamua kusikiliza mziki, yani kama sio radio nini nataka kusikiliza, nasikiliza nyimbo za Injili because I like it.
Okay.
Gospel song.
Wasanii wako ambao labda kwa mwaka 2021 wamefanya vizuri na wewe unawafuatilia sana? Watatu tu.
Mario.
Mario.
Yeah, I like Mario. Kusa. Wengi. Nandy. Yeah.
Mario, ngoma gani ambayo inakukosha?
Ah, nyingi sana. Nitaka sema Bia Tamu, lakini I like so many songs of his.
Biatamu.
Yeah, hata Bia Tamu ni nzuri.
Biatamu ni nzuri.
He's doing good. It's okay.
Au ni kwa sababu ni mtu wa maji sana?
Mimi I don't drink.
Really?
Sinywi, yeah, sinywi pombe.
Unakunywa nini sasa?
Juice, maji. I don't know, non-alcoholic. Yeah.
Ni ngumu mtu kuamini kama Posh hanywi kabisa.
I don't drink at all.
Au kwa sababu ni mlokole?
Yeah, but sio kwamba ni kitu tu ambacho sipendi. I used to, nilikuwa nakunywaga zamani, but
Umeacha una muda gani?
muda mrefu, years.
Ni baada ya kuolewa ama?
Ah, wakati nina mimba. So since nina mimba mpaka sasa hivi, yeah.
Okay.
So yeah.
Na mtu ambaye uko naye hatumii kabisa.
No, yeye pia hanywi.
Ndio sababu iliyokufanya pia uache.
Hapana, no. Hajawahi niambia niache pombe, lakini yeye pia hanywi.
So far labda ulishawahi kufikiria kuinua vijana, watoto wa kike wengine kupitia labda program yako yoyote?
Definitely, yeah. I have a very big project.
I'm so sure January nitaifanya. I want to help at least monthly niwe nasaidia five women. Sio, let's say yeah, five women. Best kwa wanawake. So yeah, the project is coming.
Nakumbuka kuna kipindi ulipata mwaliko bungeni. Ilikuwaje wewe kupata huo mwaliko?
Kuna project kwa tunaifanya tourism. So yeah, tulialikwa twende tuka nini.
Watu walitoka mapovu sana. Yaani inakuwaje Poshy anaalikwa bungeni alafu kuna watu wa maana waalikwa?
Kwani mtu wa maana ni mtu gani?
I don't know.
I went to school if that's the case, and sasa kwenda shule sio mtu wa maana. So watu wanaongea. Kwani mtu wa maana yukoje? What is wrong with me going bungeni? I can go even like mi kuna sehemu naenda kupresent ambayo siwezi maybe kupost, which are very, let's say, mikutano mikubwa tu ya maana. So yeah.
Unawaambiaje watu ambao labda waliamua kukusema baada ya wewe kualikwa bungeni na nini, wakasema Poshy asingeenda bwana, angeenda mtu mwingine na nini?
Waache makasiriko, makasiriko yamekuwa mengi. Watu wana makasiriko, sijui jua ni kali, I don't know though.
Jua linawachoma watu.
Yeah. Jua ni kali sana. So yeah.
Okay. Chochote labda ungependa kushare na Watanzania?
I would like to say kwanza thank you for support, kwa sababu watu wananisupport sana. Yani biashara yangu ndo kwanza nimeanza, lakini the support is very big. So mostly pia nahitaji more support. That's all.
Nikushukuru sana bwana kwa time.
Asante sana. Thank you very much.